Wameteswa na magonjwa, akafufua hadi wafu wao, akatangaza amani, afu akawaishia watu upendo wake mpaka mauti.
Yeah.
Akafufuka kutangaza ufufuo na uzima.
Amen.
Alafu ndipo akaruhusu mamlaka kwa njia ya Roho Mtakatifu kwamba hii vita ipigwane katika levo sahihi, kwa sababu shetani amejipanga na majeshi yake.
Amen. Mm.
Kuna wakuu wa giza, kuna jeshi la pepo wabaya, kuna falme na mamlaka.
Amen. Mm.
Yesu naye akatengeneza kanuni. Akaja Yesu Bwana na Mwokozi wetu, akamruhusu Roho Mtakatifu, mwalimu kiongozi wetu, atutie na kutupasha habari katika yote.
Amen. Amen. Amen.
Alafu Baba anasimama kama mtawala.
Mm.
Tunapata Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Eh.
Hii yote ni ushindanwaji. Mungu alitaka kubalansi kwamba muumini asibaki kama hana sifa za kupigana na adui shetani.
Mm.
Uzito ukapimwa ukaonekana ni sawa, na garantia ya ushindi ikawekwa, sisi tukaitwa washindi na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo unapotaka kupigana vita yako na shetani, elewa kabisa kwamba wewe tayari ulishapewa fungu la kushinda. Na ndio maana ni lazima ujue adui yako amejipangaje, adui yako ana nguvu zipi.
Mm. Amen.
Na ndiyo jioni ya leo nataka nizungumze hapa, shetani yakoje?
Point.
Mpenzi msikilizaji, nataka uelewe ukweli huu ili siku ya mwisho wakati tumesimama kwenye kiti cha hukumu cha Baba, usiwe na sababu ya kujitetea. Usije ukasema Baba mimi sikujua. Usije ukasema mbona mimi sina furaha Mungu, mbona mimi sikufahamu. Biblia inasema watu walioishi kipindi cha dhamiri, kipindi cha Adamu mpaka Musa, watu walitembea kwa dhamira zao, hapakuwa na kitabu chochote, watahukumiwa kwa dhamira zao. Na watu waliotembea toka Musa mpaka Yesu watahukumiwa kwa sheria, Torati ya Musa.
Mm. Mm.
Na watu ambao wamemwamini Mungu kupitia Yesu Kristo watahukumiwa kwa imani, kwa neema.
Amen. Yes.
Mungu ameweka fair play ambayo inaruhusu kila mtu aweze kuchagua ushindi wake, asiwepo atakayejitetea ya kwamba Mungu mimi sikujua.
Ndiyo. Mm.
Kila mmoja atalipwa kulingana na matendo yake.
Mm.
Kila mmoja atalipwa sawasawa na alivyotenda.
Mm.
Na nataka nikuambie kitu kimoja. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, ili uweze kujua dalili za majibu ya maombi yako, ni vizuri mpenzi msikilizaji ukamjua shetani ni nani. Haleluya. Kwa sababu katika Mwanzo sura ya 3 Biblia inasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Sikiliza hii point, kwamba basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko watu wote, kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Angalia tu kwamba hii ni sifa ya nyoka, kwamba Bwana Mungu alimuumba nyoka katika uwezo mkubwa kuliko wanyama wote. Huyu ni nyoka. Na nimekwambia shetani sio nyoka. Shetani ni malaika. Shetani ni roho yenye uwezo wa malaika.
Mm.
Na Biblia inasema akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka anamjibu mwanamke anamwambia, hakika hamtakufa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe unayedhani shetani ni kama babu hivi, au wewe unayedhani shetani ni kama mshamba mshamba hivi, shetani hajapauka. Shetani yuko kwenye level zake na yuko vizuri, amejipanga na anaelewa anachofanya. Ni lazima unapopambana na mtu uelewe yukoje, ili usije ukasingizia kwamba oh, unajua alinishtukiza, oh, unajua alinivizia.
Amen. Yeah. Yeah.
Sasa maana yake nini? Nyoka anasifiwa alikuwa na akili kuliko wanyama wote. Na sasa swali langu la msingi ni kwamba unadhani kama shetani ni mbumbumbu wa ajabu ajabu hajielewi, kama kweli shetani anakwatwa, anamkia, ana mapembe, iliweza vipi nyoka mkubali shetani atumiwe? Unadhani ni kwa nini nyoka alikubali atumiwe na shetani? Ulishawahi jiuliza kwamba nyoka alikuwa mwelevu sana kuliko wanyama wote, Lakini huyu huyu nyoka ndio anakubali kumbeba shetani ili kumpotosha Adamu na mkewe.
Point.
Kwa sababu unatakiwa uelewe kwenye ile bustani kulikuwa kuna wanyama wengi na Adamu ndio amewaita majina. Na nyoka inavyoonyesha alikuwa anapiga stori. Kwa hiyo inavyoonyesha nyoka alikuwa na miguu. Kwa sababu ukiendelea kusoma kwenye hukumu, Mungu alianza kumhukumu nyoka. Mungu alitoa hukumu pia kwa nyoka.
Yes.
Na moja ya hukumu ni kwamba kuanzia wakati huo atatembea bila miguu. Kwa hiyo akawa amepokea adhabu. Kwa hiyo inaonyesha nyoka alikuwa anatembea. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe tu kwamba shetani hatumii vitu vya ovyo ovyo.
Point.
Shetani hatumii vitu vya ajabu ajabu.
Point.
Na ndio maana leo nataka nikuonyeshe kiukweli, ukitaka mahandsome, vijana ambao ni mahandsome boy, mahandsome men, ukitaka kuelewa shetani alivyo handsome, shetani alivyo na mvuto, vijana wengi wazuri ndio ambao wanatumiwa na shetani. Sasa jaribu kuangalia picha ya shetani alivyo na aina ya watu walivyo na wanaokubali kufanya mambo ya kishetani. Nakupa picha kwa katika mfano wa kibinadamu. Maana nyoka alikuwa mwelevu, alafu anakubali kutumikia shetani. Maanake shetani ni roho, alivaa mwili wa nani? Wa nyoka, ili aseme na nani? Na Adam na mkewe. Sasa leo hii unakutana na handsome kanyoa mtindo ambao ni mrembo, ni wa urembo. Unakutana na kijana wa kiume kaweka heleni kama mdada. Unakutana na handsome boy, handsome man, kasuka nywele msuko wa twende kilioni, kapendeza kama mdada. Ujiulize kwamba shetani angelikuwa mbaya kama unavyofikiria wewe, shetani asingelipata hawa wa vijana wazuri mahandsome. Angalia suruale zao wanavyozivaa, hazikaagi kiunoni. Angalia viatu wanavyovaa, wanavyodunda. Angalia jinsi wanavyojidai. Angalia wanapovaa t-shirt na jinsi zao, jinsi wanavyojidai. Angalia hawa mahandsome men, jinsi ambavyo wanafanya maisha na shetani katika maelewano mazuri, tena wakiona ni fahari. Shetani sio mbumbumbu unavyodhani, na shetani hatumii vitu vya ovyo. Na ndio maana leo huwezi ukakuta kahaba ana sura imekaa kushoto. Ndio maana unakutana na kahaba ni mrembo kuliko mkeo. Unakutana na kahaba malaya, huyu ni mzuri kuliko dada yako, lakini kazi anayofanya sio nzuri. Yeye mzuri, ila yeye hafanyi kazi nzuri, maana ni kazi isiyo na maadili. Anauza mwili wake. Ukimuuliza anakwambia anatafuta fedha. Sasa shetani anampataje dada mzuri kama huyu? Shetani anampataje mrembo kama huyu? Kama shetani angelikuwa wa ovyo ovyo, kama shetani angelikuwa mbumbumbu. Nataka nikubadilishe mtazamo leo. Hiyo dhana ya kwamba shetani ana mapembe ondoa, maana wadada wazuri wasingelikubali kama shetani ana mapembe.
Amen. Amen.
Hiyo dhana ya kwamba shetani anamkia, sahau mama. Na kwa sababu hiyo unatakiwa uelewe kwamba ndio maana Yesu ilibidi aje akiwa handsome wa ukweli. Ilibidi Yesu atume mitume mahandsome wa ukweli. Na ndio maana ukijaribu kutafuta hata wachungaji wa leo ni vijana wazuri, manake Yesu ameshaanza kuona anapigwa bao. Ndio maana leo unakuta wachungaji wengi ni vijana vijana wazuri, vijana ambao miili yao haijaharibika, hawana magonjwa ambayo yanahitaji dawa kila siku, wana nguvu za kubeba spika, wana uwezo wa kuruka wakamwimbia Mungu. Wazuri wazuri wanamwimbia Mungu, wazuri wazuri wanamhubiri Mungu. Unakutana na manabii leo wazuri, mitume wazuri, nywele ziko safi, wamevaa nguo nzuri, wanapendeza, wanang'aa, kwa sababu shetani alijifanya yeye mjanja kwamba anaweza akatumia mahandsome, ma beautiful Kufanya kazi yake. Leo Yesu amebadilisha. Na ndio maana usishangae leo kukuta watumishi wa Mungu wengi sio wazee kama zamani. Kama zamani ilikuwa imezoeleka eti mtumishi anakuwa amechoka, amestaafu ndo anaanza kufanya kazi ya Mungu. Mtumishi anasinzia kanisani. Watu wameshaona sasa hivi watumishi wa Mungu ni vijana wa kike na wa kiume, wana nguvu na ni wazuri. Unatakiwa uelewe ya kwamba shetani sasa hivi ana ushindani wa halali, ana ushindani wa haki, na hii vita inapiganwa na uvumilivu mpaka mwisho, hakuna kurudi nyuma, na liwalo na liwe, na shetani afanye anavyofanya na sisi tunafanya anavyofanya.
Amen. Amen. Amen.
Akipita juu sisi tunapita juu, akishuka chini sisi tunashuka chini, akipita pembeni tunapita pembeni.
Amen. Amen. Amen.
Maana yake yani tunafanyaje?
Come on.
Tunahakikisha tunambana kila kona, kwa sababu tunazo sifa, tunao uwezo, tumekamilika katika silaha za Mungu: imani, upendo, hekima, uvumilivu, karama ya kuponya, karama ya kutafasiri lugha, karama za kupambanua roho. Tumesheheni silaha za Bwana. Ndio maana nina ujasiri wa kukuelezea habari ya sifa za shetani, wala usizani na mpamba, kwa maana ananizidi sifa. Shetani hawezi zidi sifa nzuri kama kanisa.
Amen.
Kanisa ni bibi harusi, limekwisha pambwa kwa mumewe ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Na Kristo Yesu hawezi kuchumbia bibi harusi wa ajabu ajabu. Kanisa ni bibi harusi, mpenzi. Na ndio maana nataka nikueleze leo, shetani ni kiumbe mmoja mwenye sifa za ajabu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Unajua mpenzi msikilizaji, ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kufahamu, maana muda ni mchache na Bwana wetu yuko karibu kurudi, na anataka tukute tukiwa kamili.
Amen.
Haleluya, akiwa kamili, amelikamilisha kanisa.
Kamili.
Nataka nikwambie kitu kimoja mpenzi msikilizaji, katika kitabu kimoja cha Wakorinto wa pili. Fungua na mimi popote unaponisikiliza, katika kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili ile sura ya 4 mstari naomba nisome na wewe. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Bwana anakujibu popote ulipo.
Amen.
Bwana anakugusa popote ulipo, katika ile haja na shida ambayo unapitiwa nayo, kupitia sauti hii na kwa upako wa nguvu za Mungu, Bwana anakutendea mema ukiamini katika jina la Yesu Kristo Mnazareti.
Amen. Amen.
Popote ulipo na unasumbuka na magonjwa, ninayaamuru magonjwa hayo na ya kwamba hayana uwezo ukilinganisha na uwezo ulio katika nguvu za Yesu Kristo, na wala hakuna sababu ya kibaiolojia wala ya kisayansi inayoweza kuwa na nguvu kuzidi uwezo ulio katika jina la Yesu.
Yes.
Na kutangazia uponyaji wako wewe mama ambaye unateseka na miguu, ambaye unateseka na magoti, ambaye una maumivu ya viungo, popote ulipo natangaza nguvu ya uponyaji juu yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umeandikiwa magonjwa ambayo hayana dawa, dawa ni Yesu Kristo. Huo moyo uwe mzima saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anagusa ini lako, nakemea homa ya ini kwa jina la Yesu. Yesu anagusa mapafu yako, hiyo nimonia sugu, kifua ambacho hakiponi, umekunywa dawa na haujapona, natangaza afya ya kifua chako saa hii, hata kama unadhani ni korona, kwa jina la Yesu.
Yesu Mnazareti, natangaza uzima na afya juu yako. Wewe mama unayeteseka katika ndoa, ndoa imegeuka ndoano, natangaza afya ya ndoa yako, natangaza mfariji Yesu kwenye ndoa yako, amani kwenye ndoa yako, utulivu kwenye ndoa yako, baraka kwenye ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye mmeo amekwisha chukuliwa na michepuko, natangaza rudi njia kuu, abaki kwa ndoa yake katika jina la Yesu Mnazareti. Ninakuombea ambaye unajiandaa form 6, unajiandaa kurudi chuo, unajiandaa kurudi shule, katika jina la Yesu Kristo. Kusoma ni mpango wa Mungu. Natangaza elimu, natangaza ufahamu, natangaza usome mpaka chuo kikuu, usome ukae miongoni mwa maamuzi wa watu wanaoamua nchi hii, kwa jina la Yesu Mnazareti. Wewe ambaye unateseka na ishu ya uchumi, huoni chochote unafanya kinaharibika. Umejaribu biashara na biashara inaharibika, umejaribu mtaji na mtaji unamaliza, umeshindwa kuwa na msimamo wa kitu gani ufanye. Hilo pepo la umaskini ninalikemea sahihi juu ya maisha yako katika jina la Yesu Mnazareti. Natangaza uzima katika uchumi wako, afya katika uchumi wako. Bwana kutembelee ofisini kwako, Bwana kutembelee kwenye mashamba, kwenye mifugo, akutembelee na aguse kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu Mnazareti. Na kuombea wewe ambaye una wito, unapenda kumtumikia Bwana. Yawezekana ni mwimbaji, yawezekana unapenda kufanya kazi ya ushemasi.